Kutembea na nguvu ya Mungu ndani yangu. Matokeo ya nguvu ya Mungu ya mtu mmoja mmoja yakiunganika pamoja, unatokea mlipuko wa kimungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani kila mtu akakaa chini akajitathmini kuhusu kuwa na Mungu ndani yake, akapokea nguvu ya Mungu, matokeo yake ni mlipuko wa uamsho wa Mungu ndani yake. Jamani, haleluya. Nimeongelea habari ya kuwa na Mungu. Haleluya. Kitabu naendelea sasa. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 4. Aliyepata anze kusoma mstari wa kwanza.
Biblia inasema hata walipokuwa wakisema na watu wale, makuhani na akida wa hekalu na Masadukayo wakawatokea, wakawa wakifadhaika sana, kwa sababu wanawafundisha watu na kuhubiri katika Yesu ufufuo wa wafu.
Ndiyo.
Wakawakamata wakawaweka gerezani hata asubuhi, kwa kuwa imekwisha kuwa jioni. Lakini watu wengi katika hao waliosikia lile neno waliamini, na hesabu ya watu waume ikawa kama 5,000.
Amen, amen. Rudi mtumishi wa Bwana hapo hapo, rudi sura ya 2 mstari wa 29. Hiyo hiyo Matendo, rudi nyuma kidogo.
Matendo ya Mitume sura ya 2.
29.
Biblia inasema waume, ndugu zangu, mniwie radhi niseme kwa ujasiri mbele yenu habari za baba yetu mkuu Daudi, ya kuwa alifariki akazikwa, na kaburi lake liko kwetu hata leo.
Ndio. Haleluya, barikiwe mtumishi wa Bwana. Kuna Petro wawili hapa. Jamani, haleluya. Nisikilize vizuri. Kuna kina Petro wawili nataka niwaseme kwenye kuwa na Mungu. Haleluya. Kuna Petro wa kwanza ambaye wakati hajakaa na Kristo, hajawa na nguvu, hajawa na nguvu ya Mungu, alikimbia wanawake. Amen. Kama mnakumbuka, huyu Petro ndiyo yule ambaye wakati wanamsulubisha Yesu walisema huyu hata kutembea kwake wanafanana na Yesu. Akasema sio mimi. Naomba nisikilize vizuri mtumishi wa Bwana. Inatakiwa ufike mahali uwe na nguvu ya Mungu ya kumpiga adui, hata wakija waseme huyu ni mtumishi wa Mungu. Inatakiwa ufike mahali useme sitakubali mwaka 2026 kuishi maisha haya ya kawaida, kuishi maisha ya kutukanwa, kuishi maisha ya kusimangwa, kuishi maisha ya shida. Nyakati ngumu na zikome sasa. Kuna Petro wawili nataka niwazungumzie, nafikiri utanielewa baadaye. Iko hivi, yuko Petro wa kwanza, yeye ambaye ni dhaifu, yule wa kule, ambaye ndani yake hakuwa na Mungu. Haleluya. Yeye walipomwambia Petro akasema ndio. Wakasema yule msalabani tunataka kumsulubisha mnafanana. Akasema mimi huyu mtu hata simfahamu. Simjui huyu mtu. Simfahamu. Petro akasema hapana, ngoja hao watanichongea kwa Mafarisayo. Petro akainuka akawa anaenda akisema hata kutembea kwake mnafanana. Petro akasema simjui mtu huyu. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nasema alimkataa Yesu mara tatu. Haleluya. Huu ni wakati wa kukaa na Mungu, sio kumkataa Mungu. Haleluya. Baadaye Petro sasa ana Mungu, sasa ana Roho Mtakatifu, sasa ana nguvu za Mungu. Biblia inasema akasema naomba mnisamehe safari hii. Mimi ndio Petro alikuwa na ujasiri kwa sababu ndani yake alikuwepo Mungu. Lazima uanze kujiangalia. Haya maisha ninayoishi, haya maneno ninayosema, hivi ninavyofanya, ndani yake Mungu yupo? Halo? Narudia tena. Kusema nimeokoka, kusema naye Mungu sio ndio kuwa na Mungu. Haleluya.
Kusema mimi nimeokoka au mimi nina Mungu, si ndio kuwa na Mungu. Kuna wengine wengi wanasema tuna Mungu. Mtu anakaa anasema mimi nina Mungu, lakini yupo kweli? Jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Petro wawili hao. Petro akasema, wanaume ndugu zangu, mniwe radhi niseme kwa ujasiri. Haleluya. Lazima useme jamani, watumishi wa Bwana, mniwe radhi, mimi nimeokoka naenda mbinguni. Haleluya. Lazima ifike mahali uanze kusema ya kimungu, uanze kutenda ya kimungu ili Mungu aonekane kwenye maisha yako.
Amen.
Uanze kutembea kwenye hatua za Mungu, uanze kufanya ya kimungu, uanze kushuka kwa Mungu ili Mungu akuinue kwenye maisha yako. Haleluya. Ngoja nikwambie, usikae kama jana, kaa kama leo. Mungu anataka kuonekana kwako.
Amen.
Ngoja nikwambie mtumishi wa Bwana, nikushuhudie ushuhuda huu. Hapo wana rekodi wanaweza kupozi kidogo. Yako na mimi nikasema, Mungu shauri yako wewe Mungu, mimi sina chochote, anayepigana ni wewe. Wewe nikwambie, ikaja saa 12, ikaja saa 1, ikaja saa 2, niko kazini jana, ikaja saa 3, ikaja saa 4, niko kazini usiku jana. Wakatoka pale wote wananitazama, tukaingia kwenye gari, tunatoka, kuna mahali tulikuwa tunatoka hospitali tunaenda Kawe, tukaenda nikafika Kawe, tuko kwenye gari, nikaambiwa kesho kazini, na wale sasa wenyewe nikamwambia kesho siji kazini, naenda kanisani. Are you Christian? Nikasema ndio, mimi ni Mkristo.
Hallelujah.
Wakasema itakuwaje? Nikasema jambo la itakuwaje, mimi niwasema mimi siji kanisani. Are you Christian? Nikasema yes. Mimi nikafumba nini mdomo. Wakasema itakuwaje? Moyoni nikasema atajua Mungu. Wao wanaongea huko. Moyoni nikasema atajua nani? Mungu atajua. Mambo ya kesho Mungu anajua, anasema kesho msiwazita jipigania yenyewe. Mimi nikatulia tu. Nikapaki gari. Nikawapa na funguo zao. Wakaniambia kesho, nikasema kesho naenda kanisani. Nikaondoka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana nikwambie kitu. Kuwa na Mungu sio kuongea. Kuwa na Mungu ni kusimama kwa Mungu na ndani yako Mungu alete matokeo ya kimungu yatakayokupa ujasiri kushinda kwenye vitu vya shetani.
Amen.
Haleluya. Kuna muda unatakiwa ukae kwa Mungu, Mungu aanze kukupa ujasiri wa kushinda vitu vya shetani. Halo, ngoja nikwambie, ili ujue nina Mungu lazima ujipime hapa. Haleluya. Jambo likitokea unafanyaje? Jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naomba kama kuwakwaza ni wakwaze kidogo, lakini kwa ajili ya Bwana. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Unapokwazika, wamekukwaza, unafanya nini? Lazima hapo ujue kwamba nina Mungu au sina Mungu. Unapoonewa unafanyeje? Alafu naomba niseme nyewe mnaoposti hizo nyimbo za dunia na wanao kwenye status sana. Mimi nikiwa nimeposti mimi sihesabu kama umeokoka. Mtu amefika mahali pagumu anaposti Diamond, heri ninywe pombe nipoteze mawazo. Kuna mtu nilikuwa namheshimu sana. Siku moja nikakuta ameposti usipate tabu, si neema yako mengine yaliyofanya nini? Nikasemaje? Hivi Roho Mtakatifu unaye, umefika mahali pagumu, haukumbuki Mungu, unakumbuka hili ni leo ninywe pombe. Halo? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani umefika mahali pazito ambapo uelewi, baada ya kusema hata nipigie simu mchungaji, unasema watajua wenyewe. Jamani, haleluya. Hakuna.
Cha muhimu hasa kwenye kizazi hiki, kama mtu mmoja akaamua kwamba kuanzia leo nataka nianze kumtafuta Mungu na udhihirisho wa nguvu zionekane ndani yangu. Twende kwenye kitabu cha Samueli kile kile. Samueli ile wa kwanza tuliposoma pale. Haleluya. Samueli wa kwanza 17, aliyesoma apate mstari, aliyesoma aliyepata somo mstari wa 28. Samueli wa kwanza sura ya 17, aliyepata anze kusoma mstari wa 28. Soma mtumishi wa Bwana.
Mstari wa 28 unasema, naye Eliabu mkubwa wake alisikia hapo alipoongea na watu, na hasira yake Eliabu ikawaka juu ya Daudi, akasema, mbona wewe umeshuka hapa? Na kondoo wale wachache umemwachia nani kule nyikani? Mimi na kujua kiburi chako na ubaya wa moyo wako, maana umeshuka ili upate kuvitizama vita. Naye Daudi akamjibu, je, mimi nimekosa nini sasa? Je, si neno kubwa hilo? Naye akamgeukia ili amwelekee mtu mwingine, akasema naye jinsi ile ile, na watu wakamjibu tena jinsi ile ile kama ya kwanza.
Bwana Yesu asifiwe. Huyu ni Daudi na kakake Eliabu. Haleluya.